Na hii plate number. Hii plate number hii.
Hebu shika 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 hii.
Tushushe kioo
Tayari.
Hebu shika kioo kwanza.
kwanza, tushushie kioo kwanza. Kitu black.
Eh.
Ha? Kitu black hatujapata baraka zake kitu cha black che.
Tayari.
Eh.
Haji, tunaona bado plate number ni Bugatti. Huu mpango wa kuitoa hii plate number upoje?
Nitoe kwa plate namba yangu naitoaje sasa?
Sasa uweke tu za kawaida hizi za.
Kwa nini? Si yangu, kwani gari ni miazima wewe? Si yangu mwenyewe. Yaani unipangie plate number, kwani wao wanavyoweka TK 270D? Hii yangu sio gari ya mtu.
Watu wanasema unavimba sana na hii gari.
Ah, hapana. Sasa mimi si msemaji wa Yanga. Kwa nini nasemea makolo? Mimi nasemea Yanga, ujue Yanga club kubwa. Usipovimba msemaji wa Yanga ukumbe uvimbe wapi? Uvimbe kwa mchezaji dogoli? Lazima uvimbe. Mimi msemaji wa Yanga. Na moja ya kazi yangu ni brand. Brand maana yake wewe mwenyewe uwe branded, club iwe branded, wachezaji wako wawe branded. Ndio maana kwa msemaji wa soka la kisasa. Huwezi kuwa msemaji baadaye unachukua bodaboda unakatiza nayo mtaani, mara unakaenda unakula ubwabwa kwenye shimo la udongo, unachukua papai unaweka mfukoni, korosho. Hapana, taka mimi. Mimi msemaji wa Young Africans.
Na wameshinda kule Botswana, wamesema bila maneno yako, lakini wameshinda.
Mimi sitaki kuzungumza habari za watu ambao hawanihusu. Mimi msemaji wa Yanga, narudia.
Eh.
Mimi ni msemaji wa Yanga, sio msemaji wa timu nyingine.
Eh.
Sawa, mimi nasemea Yanga. Niulize habari zinazohusiana na Yanga.
Hadi ukweli uko vipi kuhusu mashabiki wengi wanatoka upande wa pili kuliko Yanga? Milioni 40 mashabiki wa upande wa pili. Ni kweli?
Nazungumzia Yanga, sizungumzia habari za msemaji au mtu wa Simba. Nazungumzia Young Africans. Niulize kuhusu Yanga au niulize kuhusu jambo lingine. Vipi?
Haji, sasa tutegemee gari lingine ama ndio litakuwa hivi?
Ah, mimi siku zote mimi nakuwa na mimi na kama yadi tu nyumbani kwangu. Kwani mimi na gari moja, Sheikh? Vipi bibie? Mbona nivunjia heshima?
Bado Bugatti yenyewe kabisa tuione Bugatti yenyewe.
Tegemea hilo.
Bugatti Veyron.
Yes. Kabla ya Disemba hii utaona Bugatti ya kwanza Afrika Mashariki inaingizwa hapa na mtu anaitwa Haji Manara.
Haya bwana.
Bilioni 30. Umetisha mwanamke.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu: mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.